Mambo vipi? Jamani, nataka kulizungumzia swala la Trace Music Award. Kwa nini msanii Kiba hajaperform kwenye tuzo za Trace siku ya jana? Watu wengi wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Nimepata kutoka kwenye chanzo changu cha kuaminika kilichokuwepo huko Zanzibar, na ni mmoja wa mratibu ambaye alikuwa anasimamia pale na Trace wenyewe. Issue ilikuwa hivi. Kila msanii alipewa dakika 5 za kuperform stejini, na ndio maana Marioo pia alipewa dakika 5. Yani unaimba wimbo mmoja unashuka. Kama mlichunguza vizuri na mlioangalia ile show ya jana, Marioo alivyoshuka kwenye concert alimwachia yule BN, sijui BN yule Mkenya, naye akaja akapiga live zake pale, alikuwa ashaandaa. Yani ni vitu vya haraka haraka, hutakiwi kupoteza muda kwa sababu wasanii ni wengi, alafu kwa walikuwa nje ya muda, show ilichelewa kuanza, tuzo zilichelewa kuanza, walipanga kuanza saa 1 wamalize saa 6 ili kuwahi mkondo wa maji usije, lakini end of the day kuna mistake ilitokea, wao wenyewe Trace wanajua, wakaamua kuanza saa 3 mpaka saa 8. Umeona, na hapo wenyewe show ilikatishwa. Ali alibadilisha gauni, hata hakupanda tena stejini, show ilikufia hapo. Na ndio maana unavyoona tuzo sasa hivi zinatoka mtandaoni, watu hawakwenda pale kutoa, waliochukua ni wachache tu. Issue iko hivi, Alikiba alienda hadi pale, muda ulipofika, ulivyokaribia kufika, Alikiba aliambiwa na watu wa Trace kwamba tunakuomba usiperform live band, perform kawaida, kwa sababu unachotaka kukifanya tumeona kwenye rehearsal yako kitakupotezea muda, kwa sababu hata Fally Ipupa kama mlichunguza, hata Fally Ipupa tulimzimia mic, Fally hakumaliza, alikatiwa, alizimiwa mic akasema, na ndio maana kama uliona hata Fally Ipupa wakati ana perform alizimiwa mic, umenielewa? Alivyoambiwa hivyo Ali alisema, akakataa, mimi siwezi kuperform bila vyombo, kwa sababu alitaka kuweka ile makidigidigidigidi yani mama hivyo, na madensa kina Angel Nyigu walikuwa washajiandaa kabisa kwenda kuperform na vitu kama hivyo. Walimuomba, na sio aliombwa yeye peke yake, waliombwa wasanii wengi ambao kwenye rehearsal walionekana performance yao ina vitu vingi sana. Msanii ambaye alipewa muda mrefu ni Diamond, alipewa dakika 15 pamoja na Rema. Ndo alipewa dakika 15, lakini wasanii wengine wote walipewa dakika tano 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 hivyo. Umeelewa? So Alikiba alikataa akaondoka zake. Umeona, akasusa kama ni hivyo, hamtaki niimbe live band, si akaondoka zake. Na Trace nao wakavimba, wakasema, wakajiuliza, wakasema, "Who are you by the way? Okay, go." Kwa hiyo kuna mvutano baina ya waandaaji wa Trace pamoja na Alikiba, alisusa akaondoka zake. So by the way, hongereni sana kwa wote mlioshinda, wa dada zangu, kaka zangu wa Tanzania ambao mmechukua jana tuzo. Diamond Platnumz, hongera sana my boss. Msanii wa kimataifa, yani tuzo kubwa sana. Hongera kwa Nandy pia umechukua tuzo, msanii wa kike wa Tanzania. Kazi nzuri. Ni hao ambao nimewaona wameshinda tuzo. Performance zilikuwa nzuri by the way, ila tu kwenye mavazi mmeniangusha. Red blue carpet kiukweli Tanzania bado hamkuwa kivutio. Wageni wenzenu wa Nigeria wanavaa Rwanda ile iliyofanyika Trace walivaa watu. Kwa hiyo tumejitahidi.